Naam, jana ilikuwa ni birthday ya Diamond pamoja na mwanaye Naseeb Junior NJ ambaye anatokea pale 254 nchini Kenya, ambapo ni mtoto Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa Mama Dangote ambaye ni bibi yake Naseeb Junior ndiyo tunaona amewezekana kumposti NJ pasipo, au sio, pasipo na shaka yoyote, na tunaona muonekano mpya wa NJ akiwa amesuka, kitu ambacho wengi wameonekana kulizungumzia hilo jambo, au vipi bana? Na birthday hiyo imefanyika nyumbani kwa mama yake, yani ikimaanisha kwa Tanasha Donna, au sio bana? Na tunaona alikuwa na watoto wengine wengi tu wakiwa wanafurahia birthday hiyo, na tunaona zawadi zilikuwa nyingi, na kulikuwa kuna marafiki zake wengine na vitu kama vile. Na pia ukiangalia slide namba 2 anampenda sana Spider, lakini pia tunaona kwa upande mwingine NJ ameonekana kuwa happy, na hiyo ilikuwa ni shuleni kwake, shuleni kwao, na tunaona alikuwa anatimiza miaka 6 au vipi bana, kama pale ulivyoandika kwenye keki au vipi bana. Lakini pia tunaona kaandika birthday NJ, ndo zawadi ambazo zilikuwa zinaonekana hivyo. Lakini pia tunaona kuna zawadi nyingi sana, midoli ya kutosha na vitu kama hivyo. Sasa mwakani naanza la kwanza, sijui itakuwa ameanza la kwanza, sijajua katika mitaala ya huko Kenya. Mama Dangote kaandika happy birthday kiboko yake mtu, love you so much Tom Kaka Naseeb Junior, akisema kwamba anamtakia kila la heri birthday Naseeb Junior. Kumbuka Diamond alikuwa na mahusiano na Tanasha, Mungu akawabariki kupata mtoto, na anaonekana mtoto ambaye anafanana zaidi na Diamond kuliko watoto wengine. Sasa mashabiki wakafurahishwa na kitu hicho. Tunaona Naseeb Junior pia akareply na emoji ya keki pamoja na putu na vitu kama hivyo, na of course sasa hivi anajua kutumia simu vizuri, so anajua jinsi ya kutype. Mmoja akaandika mbona mtoto kakonda sana hivyo, alikuwa anaumwa au babake mnene? Unamjua mtoto aliyokonda, wana vipindi, ngoja asogee. Mmoja kaandika hajakonda mwana watoto wana vipindi kwenye ukuaji, akitoka hapo ndio na atashuka tena baadaye ndio atakuja kukaa sawa. Kwa mmoja anasema kwamba acheni kumsuka mtoto bwana, akikuwa asuke mwenyewe kwa ridhaa yake, haijakaa vizuri hii. Maana yake ni kwamba amesuka kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kuleta sintofahamu au vipi bana, kwa nini asuke na vitu kama hivyo. Akili ni ya Kenya. Angekaa tu kwa bibi yake, hana raha. Kenya kuna dhiki, ni elimu tu ndo nzuri. Au sio bana, angekaa tu kwa bibi yake. Inaonekana watu wanatamani kumuona akiwa kwa bibi yake na sio kule kwa mama yake Kenya. Bora huyu kakumbukwa, sio kama Latifa ambaye hakupostiwa kwenye birthday yake. Sababu tunaona Tifa pia au sio bana, amesema Latifa alikuwa Tanzania tu big deal, huyu umemwona lini Tanzania? Anakuja huwa TZ mbona? Mmoja akasema wazazi wazazi, mtoto wa kiume akae kiume, akaze kama mwanaume. Da tumekuza. Mmoja, our boy has all grown, her birthday our little angel, may God favor be upon you. Au vipi? Mmoja anasema kwamba anti Mungu akulinde kuwe na kwa mpendeza yeye, amen. Au sio, kwa kumpendeza yeye. Haya, mwingine akija hapa akasema msio mnasuka watoto wa kiume jamani. Huyu mtoto kafanana na baba yake. This is Brayben Nairobi Donna ako na do. Sasa mtoto wa kiume kasukwa, si ndio mnafunza? Haya, mwenyewe kama wa kiume mnamkosea. Kwa hiyo tunaona wengi wameonekana kuzungumza kuhusiana na nywele. That's here though, her birthday NJ lines doesn't look good on him. Kusuka kwa mstari. Msema ifike pahala sasa mtoto ajue jinsi yake. Kwa nini mtoto wa kiume mnamsuka? Tukimsuka mtoto jamani, hata kama ni star hapo akikaa wa kike na anaonekana kama wa kike. Yes. Kwa hiyo tunaona ni kitu kama hicho. Mwingine pia akaja hapa akazungumza akiandika, kwani siku hizi comments lazima picha ije au ndio simu yangu? Mwingine anasema kuna mtu kasema tumekuza mama, umekuza wewe kijana. Kwa siku mtoto mdogo kimi no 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 no, alafu akiwa mtoto si mnalalamika kwamba alizaliwa tarehe moja na babake au vipi? Of course amezaliwa siku moja na babake. Siku moja na mwezi, yani siku, tarehe na mwezi wanafanana na babake. Tunaona pia mwasema mwenyewe kama mlikuwa mna shida na mtoto wa kike mngesema.
Msoni mtoto wa kiume vipi? Kwa hiyo ndio kuletea habari nyingine. Sasa tunaona NASEEB JUNIOR pia kupitia page yake Instagram hajaposti sana, lakini pia tunaona kwa upande wa Diamond Platnumz hajamposti. Lakini pia Tanasha Donna Oketch tunaona pia kwenye peji yake naye pia hajaposti, amepostiwa na bibi yake tu Mama Dangote kuonyesha upendo wa hali ya juu. Na tunaona kulikuwa kuna ups and down kati ya Diamond na Tanasha, na kila mtu ameonekana kuendelea na maisha yake mengine, kila mtu ameonekana ku move on. Huku Diamond tunaona yuko na Zuchu, lakini pia tuko na Tanasha yuko concentrated zaidi na career yake ya muziki. Kwa hiyo kwenye career ya muziki ya Tanasha tunaona ameonekana kuwa focused mno, na tunaona kwa upande wa Diamond ameonekana kumpa kisogo Tanasha akiwa busy zaidi na NJ, akiwa zaidi na Zuchu. Sasa NJ tunaona ni kama anaonyesha upendo hapa ni bibi yake ambaye ni Mama Dangote, na wanasema kabisa kwamba ukiona mtoto hajamposti basi wa kwetu. Tunaona kwa upande mwingine labda tunaona wale ambao hawapostiwi kama mtoto wa Hamisa Mobetto, pengine wanadai kwamba mtoto sio wa Diamond. Na tunaona sasa hivi miaka inazidi kwenda, mtoto huyu sasa hivi ana miaka 6. Ana miaka 6 na mwakani atimiza miaka 7, na kitaalamu miaka 7 binadamu anakuwa brain inakuwa full completed, yani akili inaanza kuelewa vitu vizuri akitimiza miaka 7, ndio maana wanawapeleka shule. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunaona tumeona picha mpya za NASEEB JUNIOR, tulikuwa tufahamu kitu gani kinachoendelea, lakini pia tunaona ile tamaduni ya Tanasha kumpeleka mtoto kwa bibi yake ilikuwa ni ya kitambo, lakini sasa hivi tunaona Tanasha ameonekana kukaza, maana yake hajampeleka tena mtoto kwa Diamond Platnumz kama kipindi cha nyuma, kama unavyoona Zari anavyowapeleka Tiffah pamoja na Nillan kwa babao, lakini pia tunaona kwa upande wa NASEEB JUNIOR tunaona kama ni ngumu, inaonekana kuwa ngumu kidogo kutokana na kutokuelewana, na kama unavyojua Diamond amemuoa Zuchu, kwa hiyo inasemekana kwamba Zuchu ndiye anayesababisha pia hata wale watoto pia kwenda kumwona baba yao inakuwa ni changamoto, kutokana na yeye amesema nafasi na hapendi kuona Diamond akiwa na hangout na watu, pengine anahisi labda penzi linaweza likarudi muda wowote. Kumbuka Diamond anasema kwamba hata sasa akiamua kurudiana na ex wake yote pia anaweza karudiana naye, kwa sababu kutokana na hawajaachana kwa ubaya, wameachana tu for good. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yeye hana noma yoyote. Kwa hiyo una lipi la kuzungumza kuhusiana na Mama Dangote kumkumbuka NASEEB JUNIOR? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.